J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, tuko na Mikoi Kisugu, tunazungumza naye mambo ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye soka, hususan klabu yake Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi. Mikoi Kisugu, fresh kabisa.
Safi, niko vizuri, niko njema. Unaona dongo hili? Mtita Baba Shop. Nang'aa.
Ya sikukuu ya Eid al-Hajj.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, amewezesha kwa kweli. Lazima niseme ukweli. Kwa sababu hii sikukuu kuna mahusia mengi ambayo tumehusiwa sisi wenye imani ya Kiislamu. Lakini kubwa tulihusiwa katika kuchinja. Kwa sababu hii sunna imekuja kutoka Nabii Ibrahim. Si ndio? Alipotaka kumchinja mwanawe, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hapana, si wakati wake huu. Akamletea sadaka ya kondoo, akachinja, maisha yakaenda. Kwa hiyo kwa siku ya jana imekwenda vizuri, ilikuwa njema, alhamdulillah. Niwashukuru wale sana ambao tulikuwa nao pamoja ili kuhakikisha tumetimiza vizuri sikukuu ambayo imekwisha jana.
Sasa Mikoi Kisugu, tujapiga story tangu ambapo Mo Dewji alipochagua wajumbe upande wa mwekezaji. Yale majina wewe umepokeaje Mikoi Kisugu, tukiona kuna baadhi ya watu mtandaoni wakiwa na comment kwamba kuna baadhi ya watu wamejirudia, kwa hiyo hakuna kitu kipi ambacho mwekezaji amefanya?
Hiyo mitizamo ni mitizamo ya watu ambayo mimi binafsi sitaki sana kuijadili mitazamo ya watu na naheshimu sana mitazamo ya watu. Lakini kimsingi binafsi kama Ali Mikoi Kisugu nimpongeze sana mwekezaji. Dhamira yake na nia yake kuja kuitengeneza kuona kwamba tunapata Simba mpya, mimi nafikiri inakwenda inatimia. Kilichonifurahisha zaidi kuona wanafamilia mpira baadhi yao wamerejea kwenda kuisupport timu yao. Leo katika wajumbe wale walioteuliwa kuna majina mawili. Ukizungumzia football ya nchi hii lazima hayo majina uyataje. Kuna mtu anaitwa Mohamed Nasoro na kuna mtu anaitwa Clatous Magori. Unapokwenda kumzungumzia Magori, unazungumzia kiongozi ambaye ameshawahi kuwa makamu wa rais wa chama cha soka Tanzania kwa maana ya TFF. Ameshawahi kuwa mjumbe Baraza la Michezo Afrika Mashariki na Kati kwa maana CECAFA, na ameshika nyadhifa mbalimbali katika chama cha soka au shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Kwa hiyo unapozungumzia Magori, kuona namna ambavyo mwekezaji, namna ambavyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo kwenda kumpa nafasi kuwemo katika wajumbe wa Simba Sports, kwangu imeleta faraja, kwangu imeleta matumaini mapya ya kuona sasa tunaiona Simba bora, Simba ambayo Waafrika wanatamani kuiona, wanakwenda kuiona kwa mara nyingi.
Mikoi Kisugu, lakini comment nyingine ni kwamba inakuwaje tajiri anateua watu mtandaoni, wanataka kuona andiko pia. Hii inakaaje kama inaonekana sio kitu ambacho kipo sahihi?
Kuna Simba Sports Club, kuna Simba Company Limited na kuna mwekezaji. Wewe kama uko Simba Sports, kama kuna baadhi ya katiba sehemu imevunjwa, ndio unatakiwa ulalamike. Mwekezaji ana mamlaka, ana maoni, ana muono katika kufanya ambalo yeye analifanya, katiba ya kufanyaje haijavunjwa. Leo kama unalalamika ametoa taarifa Instagram, basi ngoja tusubiri kesho akuletee taarifa kwenye simu yako. Tajiri hayuko Tanzania, mwekezaji yuko nje ya nchi. Tena bahati nzuri ameleta taarifa kwa umma. Kosa liko wapi? Leo waandishi mnakwenda kuizungumzia kwa nini Mo ameposti wajumbe aliowateua kwenye Instagram. Mbona hamjadili kuna watu wamezumiwa zaidi ya 1 billion point 8 kwenye mkutano, kwenye hesabu haikuwepo. Hii sio mjadala. Kwa nini msijadili mijadala kwenda kujenga? Mnatafuta mijadala ya watu kutaka kuwabomoa. Alichokifanya ni sawa, mitazamo yake kama mwekezaji ameamua. Leo unasema kwa nini majina akaposti Instagram? Angeposti wapi? Yeye kama mwekezaji.
Andiko lingetoka,
Kwa nani?
ingekuja kwa umma,
Yeye kapeleka kwa nani? Kwa Namkugilo au kapeleka kwa umma taarifa yake?
amejiposti video.
Sio vitu vingine vya kujadili hivi. Tulete mijadala inayokwenda kujenga.
Tulete mijadala yenye afya kwenye mpira wetu. Kosa la Mo kikatiba lipi? Wapi katiba ya Simba inaposema unapotaka kuteua wajumbe mwekezaji lazima ukaposti kwenye peji ya Simba? Hayo ni matakwa ya mwekezaji. Hayo ni maono ya mwekezaji. Wana Simba tumefurahi na tunaamini alichokifanya ni sahihi. Hongera sana mwekezaji wa Simba, hongera sana bilionea wa Simba Mohamed Dewji.
Mwanzo wa Simba ya tishio inaanza.
Simba imeshaanza kuwa tishio. Tulipita tu katika kipindi ambacho kila klabu kubwa duniani wanapita, lakini sisi bado tishio. Ni timu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Unasemaje Simba tishio naanza kutengenezwa? Tuliteleza lakini hatukuanguka. Kuteleza kwetu hauwezi kwenda kuondoa ubora wetu. Kuteleza kwetu hauwezi kwenda kuondoa ukubwa wetu. This is Simba brother, the big team. Timu kubwa kwenye bara la Afrika. Timu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Tunajengaje misingi? Simba misingi ilikuwa imeshatengenezwa. Tulipita katika kipindi ambacho cha miumbo ambao sehemu yote leo Wydad Casablanca ni timu ya tatu kwa ubora kwenye bara la Afrika. Wangapi kwenye nchi yao kwa Afrika? This is football. Kuna muda timu itakwenda na kuna muda timu itashuka.
Mikoi Kisugu, tuzungumzie moja kwa moja dirisha la usajili limefunguliwa. Tunaona kwa upande wa Simba Sports Club mikono ya kwaheri imeanza. Tumeshuhudia John Bocco Adiba ambaye amempa mafanikio Simba kwa misimu kadhaa. Hii kwako umeichukuliaje thank you hii?
Kwanza nimeikubali, lakini pia imenigusa kwa namna moja au nyingine. Ubora wa John Bocco hakuna Mtanzania anakosa kujua. Huwezi ukazungumzia tu ubora wa John Bocco kwenye Simba Sports, maana yake lazima uzungumzie kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bocco amekuwa captain wa kwanza Azam Football Club, alikuwa captain Bocco. Ametoka Simba, ni mchezaji ambaye ameweka rekodi kama mtafuatilia kumbukumbu waandishi, ndani ya mwezi mmoja katika Simba Sports anakabidhiwa kwa captain wa Simba. Lakini wakati anakabidhiwa kwa captain wa Simba, mkumbuke wakati huo kipindi hicho pia captain wa timu ya taifa. Huu ndio ubora na nidhamu kubwa ya John Bocco, na kusamini ubora wa John Bocco, kusamini mchango wa John Bocco. Nimesikia management ya Simba imesema wameachana kwa kuwa mchezaji, lakini amerejea kwa under 17 wa Simba Sports. Maana yake Bocco bado ni mwanafamilia wa Simba. Tunamthamini, tunamuombea na ni muahidi kwangu binafsi, mimi kama Kisugu, mwanachama klabu wa Simba, nitaendelea kumsupport John Bocco iwe mchana iwe usiku.
Mambo aliyofanya John Bocco tutegemee labda hata kwenye tamasha la Simba Day kwako kwa heshima.
Ubora wa Simba, thamani ya Simba, mara nyingi tunaonyesha wachezaji tunapoagana nao pindi Simba tunapotengeneza tamasha letu la Simba Day. Niwaambie tu wana Simba wasiwe na hofu, waachane na propaganda za baadhi ya waandishi ambao haitaki mema Simba Sports. Tunathamini na tunatambua mchango wa John Bocco Adebayor, na mipango ya kumwaga John Bocco ipo, lakini kwa sababu tunasema embe zilizokuwa nyingi zinabebwa kwenye kapu moja, wote wanaondoka. Thank you za Simba tutakuja kuaga kwenye Simba Day. Tukisema tuage mmoja mmoja, kuna mambo mengine tunaweza tukafanya kwenye club. Mfano jana tungefanya kwa John Bocco, tunaitisha tamasha. Leo Saido Ntibazonkiza tunaitisha tamasha. Kesho Kisugu anaongea sana, thank you, tunaitisha tamasha. Inawezekana?
Lakini John Bocco hadhi yake kubwa sana.
Nasema hivi, tutamwaga kwenye tamasha na kujua John Bocco hadhi yake ni kubwa. John Bocco ni nani Simba sasa hivi?
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama Nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.